PURA sasa kazi yetu ni kudhibiti zile shughuli zinazofanyika katika tafiti, na kama kitagundulika kitu hasa mafuta au gesi asilia, huwa ikishatoka sisi shughuli yetu inaishia pale. Wakati wa uzalishaji huwa yale mafuta au gesi asilia iliyogundulika lazima yapitie kwenye mtambo wa kuchakata au kusafisha, halafu yasafirishwe. Ile uchakataji na usafirishaji huwa tunaita midstream au mkondo wa kati. Ikifika kwenye eneo ambalo ndio kuna kituo cha kuuza kwa ajili ya watu kutumia, kule kunaitwa downstream au mkondo wa chini. Kwa kuanzia mkondo wa kati mpaka kule mwisho kwa mlaji, anayedhibiti shughuli za huko ni EWURA. Nafikiri EWURA mnamfahamu. Lakini sisi tunaishia huko juu. Na sisi tumeanza shughuli zetu rasmi mwaka 2015, na mwaka 2015 zilianza kwa maana ya kwamba sheria ambayo ilituweka ni sheria ya petroli ya mwaka 2015. Miaka ya nyuma kabla ya huo mwaka 2015 kulikuwa na sheria ya petroli ya mwaka 1980. Yenyewe ilikuwa inajulikana sheria ya petroli na uzalishaji, yani petroleum, tulikuwa tunaita Petroleum Exploration and Production, yani PEPA Act. Sasa ile sheria wakati huo ilikuwa imeipa au imempa jukumu kamishna wa petroli ambaye yuko Wizara ya Nishati kwa sasa kusimamia shughuli zote zinazofanyika kwenye eneo hili la utafutaji na uchimbaji. Na yeye kwa kuwa ni mtu tu alikaimisha hayo mamlaka au madaraka kwa kampuni ya mafuta ambayo ilikuwa inaitwa TPDC. Nafikiri mpaka leo inaitwa TPDC. Sasa sheria ya mwaka 2015 imeifanya TPDC kuwa kampuni la kibiashara, kwa maana kwamba sasa TPDC hawezi tena kuanza kusimamia wengine, bali yeye ni mshiriki wa biashara kama alivyo makampuni mengine ya BP, Shell na Equinor na mengine. Kwa sisi hapa nchini tunasimamia hizo shughuli, na shughuli hizi zinafanyika kwa kupitia mikataba. Mara zote anakuja mtafutaji au mwekezaji ambaye ana nia ya kutafuta mafuta na gesi, anakuja kwetu. Akija kwetu tunamuonyesha maeneo na tunamuuzia zile data za awali ambazo tumezikusanya kupitia wataalamu wetu. Yeye anaweza akazisoma na kuzi-interpret au kuzitafsiri zaidi na kuchagua eneo ambalo angependa hicho kitu akifanya au utafutaji aufanye. Akishaona eneo ambalo anafikiria linamfaa, kwa sasa tunachokifanya kupitia sheria, hivi visehemu au vitalu tunaita, ambavyo huwa tunavigawa kwa kupitia sheria ya manunuzi. Hatuwezi tukumpa mtu. Sheria inatuelekeza, tunaitisha bid ambayo tunaita ni mnada. Kwenye mnada tunafanya utaratibu wa manunuzi na mtu anapata eneo. Kwa hiyo wakati anatafuta, sheria inataka ashirikiane na TPDC kwa asilimia fulani.